Naam, mashekhe zangu, yule ndugu yetu tulivyomtazama ni kweli ameshatangulia mbele za haki. Na sasa nimerudi kwa wanandugu. Je, kuna utaratibu gani tumstiri ndugu yetu?
Kikubwa ni kuangalia ni namna gani tunaweza kumuhifadhi. Iko ndo cha msingi. Sijui kama nitakuwa tofauti na nyinyi. Kwa hiyo hapa cha kuangalia kwamba ni namna gani tunaweza kuchukua huu mwili kupeleka kule nyumbani kwa ajili ya maziko.
Kaka, unataka kuchukua hapa maiti? Hicho kitu hakiwezekani. Kuugua kaugua hapa, shughuli zote zimefanyika hapa. Kaka, hukuonekana wewe. Kuzikwa na atazikwa hapa pia. Tena kesho, Mungu akijalia, kesho mapema.
Mimi kama kaka ndo nimesema nahitaji kumchukua dada yangu kwenda kumfanyia maziko nyumbani. Si ndo kaka mkubwa mimi?
Mimi naomba niongeze swala moja hapo ambalo la msingi sana. Kwanza kabisa, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuhusia, pindi tukifikwa na msiba tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kwa sababu kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti au itapata umauti, maana kufa ni jambo la lazima.
Wa inna ilaihi rajiun.
Lakini swala la msingi, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia masuala matatu yawe haraka kwa watu watatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Swala la kwanza, mtu akifikwa na sakaratul mauti, kifo,
Afanywe haraka kuzika.
afanywe haraka kuzika, lazima azikwe kwa haraka. Swala la pili, mtu ambaye akitaka kuingia katika Uislamu, bi maana kusilimu, afanye haraka kusilimu ili asije kubadilisha maamuzi yake kusilimu. Jambo la tatu ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia juu ya swala zima la ndoa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndoa ikiwa ipo tayari, basi mtu huyu ifanye haraka, isicheleweshwe.
Naam.
Kwa hiyo binafsi yangu tuingie katika mwenendo wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo binafsi yangu naomba msiba huyu maiti tusimpe adha tena mauzi mengine, azikiwe hapa hapa.
Mimi ni kaka mkubwa, nimeamua kwamba msiba huu ufanyike nyumbani kwangu. Mimi si ndo kaka?
Hata hapa kwa kalima kusoka
Sawa, wewe ni mdogo kwangu mimi, huwezi kunipangia ninachokisema. Mimi kama kaka nimeamua msiba ufanyike kule.
ni
Naam Sheikh, sawa, ngoja tafadhali kidogo. Tafadhali. Sikilizeni Sheikh. Hatugombei maiti shekhe. Alafu ikizingatia huyu bwana tunaishi naye vizuri hapa. Nikiwa kama kiongozi wa dini hapa mtaani, tuna majambo yetu hapa tunayafanya, lakini vile vile jambo hili likifanyika hapa tutashiriki kwa wingi. Shekhe, wewe unakaa mbali sana, hacha tu mdogo wako alimalize jambo hili hapa hapa.
Mimi kama kaka mkubwa nilichoamua ni kumchukua dada yangu kwenda kuzika kule, sio vinginevyo. Sio, mmenielewa? Haya mengine ya nini? Kwani mnataka kufaidika na lipi haswa? Mpaka mnang'ang'ania iziko hapa iziko hapa.
Hiyo kaka, hilo haliwezekani.
Kwa nini?
Kaka, kwa nini unang'ang'ania hili jambo? Hapa kwa nani?
Swala langu liko pale pale. Mimi kama kaka nasema hivi, lazima akazikwe kule. Hakuna vingine itakavyoweza kufanyika. Sitaki kumsikia mtu ananipinga. Nimeshaamua. Mimi kama kaka, ni kama kaka. Msiba utafanyika nyumbani. Nimemaliza, sitaki vikao hivi.
Kaka, hilo haliwezekani.
Naam Sheikh. Inna lillahi.
wa inna ilaihi raji'un.
Sheikh msiba.
Mtihani.
Mkuu, sisi hatuna bahati na waweka hazina. Yule mgonjwa wetu amefariki. Na tatizo kubwa liko kwenye familia. Hawataki mimi nichukue ile maiti mimi nikazike. Wanataka izikwe pale pale. Yaani hapo ndo hata sijui nini cha kufanya.
Kiongozi,
Pamoja na yote hayo, sisi tumaini letu ni wewe. Fanya ufanyavyo, cheza uchezavyo, maiti ikazikwe kwako ili tupate kutoa vitu vyetu.
Sawa mkuu, nitajitahidi. Maana siachi usemi wako unaosema maji siku zote hayapandi mlima.
Sawa kabisa.
Wamegoma kabisa, wanasema hii ule msiba ufanyike pale pale, sio tuchukue sisi. Sasa hilo jambo ndo limenisababisha mimi nije kuonana na wewe ili tujue tunafanyaje.
Wamekataa kabisa kabisa. Umejaribu kila aina ya mazungumzo ya kibinadamu, wamekataa.
Sijui nisemeje.
Sasa unajua mtu anayekufanyia unyama na wewe mfanyie unyama. Kwa kuwa sisi tuna kila sababu ya ile maiti kuzika sisi, kwa sababu kuna vitu vyetu ambavyo tunavihitaji. Kitendo cha kuwaachia wazike wao, ina maana vile vitu hatuwezi kuvipata. Sasa tutawafanyia unyama. Hiyo maiti hawataiona na wala hawatazika. Kwambie kitu kimoja. Kwa kuwa wewe ule msiba unakuhusu, kaa pembeni. Tafuta vijana shupavu, waaminifu ambao utawatuma hiyo kazi, wataifanya kwa umakini na hawatatuangusha. Nikwambie kitu kimoja, hao vijana utawatuma waambie wawe makini, kwa sababu kwa jicho langu la tatu tayari nimeshaiona ile nyumba ni nzito, na kuna watu wazito watakuja. Wakifanya kazi kipumbapumbavu watapotea.
Mimi ni kuondolee hofu kwenye hilo. Yaani tuseme kwamba mtu mwenye upele sasa amepata mtu mwenye kucha zake, anaenda kuimaliza hiyo shughuli. Hiyo shughuli imeisha. Namaliza.
Wataweza kweli kushindana nazi? Basi kaifanye kazi.
Yaani wewe tabia yako ya kishenzi mbwa wewe. Wewe mbwa wewe. Mimi nimebishana na watu sio wewe. Huyu mshenzi tu, huyu mshenzi. Wewe unaleta mambo ya ajabu mimi wewe. Wewe unanijua mimi. Wewe unaleta mambo ya ajabu kwa mimi. Wewe unanijua vizuri. Na kwa sababu mbwa nimeshindana na watu. Nimewakufurisha watu mchana mbwa wewe. Sema mbwa tu. Mimi nakuogopa mbwa wewe. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini mbwa wewe? Mimi nimewafukuza tu mchana mbwa wewe. Wewe unachukua vipi? Wewe unachukua vipi? Mimi namshangaa tu wewe. Mdogo wako mwenyewe kama wewe mbwa wewe, wewe mbwa wewe. Unaniogopa watu sio mimi.
Imekuwaje shehe wangu?
Dada yangu na kaka yangu. Kaka yangu ndo kaibeba matatizo yote, ndo msababishaji wa matatizo haya. Ni maskini watu wameingia sana kwenye ushirikina. Haya matatizo yote yalotokea ni ushirikina, na mzigo wote haya yote haya ni kaka yangu ndio msababishaji.
Ilikuwaje?
Fahamike na kujulikana kama mimi ni dada yangu.
Safi sana. Safi. Ni kweli uko tayari kujiunga kwenye kundi letu?
Ndiyo mkuu.
Safi sana. Na utakubali masharti yetu?
Ndiyo mkuu.
Sasa nakubariki. Karibu kwenye kundi letu. Karibu kuwa mwanachama kwenye kundi letu. Karibu. Sasa kiongozi, fanya kama vile tunavyofanyaga, kama ada ya kumkaribisha kwenye kundi letu. Mshe kamba awe mwanachama kuanzia sasa. Safi kabisa. Safi kabisa. Sasa nitaenda kukupa masharti ya kundi letu, au sio jamani? Sawa? Kiongozi, mkabidhi kitunga cha kibuyu mkononi na bakola mkono wa kushoto, apokee masharti sasa. Safi. Safi kabisa. Na kukupa hivi vitu viwili, na vyote vina maana mbili katika masharti yetu. Sharti la kwanza, unatakiwa kumtoa mtoto wako wa kumzaa mwenyewe. Sawa?
Mkuu, sadaka hiyo itashindikana kwa sababu nina mtoto mmoja.
Umeniangusha sana, sikutegemea. Sawa. Kiongozi, mpokee ife. Kamata kikitunga kwa mikono yako. Kamata kitunga kwa mikono miwili. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Unajua kwa nini kikitunga akitulii?
Sijajua mkuu.
Tatizo ni moyo wako. Tatizo ni moyo wako. Anayetaka ni huyu wewe.
Ni mimi mkuu.
Kwa nini kibuyu kimtazame yeye? Upo tayari Kujiunga kwenye kundi letu kutoka moyoni. Sawa jamani? Katika chama chetu, kama mnakumbuka, tulimpoteza mtu aliyekuwa anatunza hazina zetu. Kumbuka kiongozi? Unasema
Apewe nafasi.
ndio jamani?
Ndio mkuu.
Umesikia?
Ndiyo mkuu.
Kama mna kumbukumbu, kwenye kundi letu tulimpoteza mtu aliyekuwa anahifadhi hazina zetu. Kiongozi, wewe unasema
Sawa, apewe.
kumbuka? Ndio mkuu. Sasa sharti letu tunataka uwe unatubebea hazina zetu kwenye tumbo lako. Upo tayari? Je, umekubali?
Niko tayari mkuu.
Safi sana. Safi. Safi kabisa. Kiongozi, mfanye kama vile tunavyofanya, alafu rudisha kitunga chetu. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Sasa nataka nikupe masharti ya kile ambacho umeondoka nacho leo. Kuanzia pale ulipokubali na mpaka sasa hivi tayari utakuwa unabeba vitu vyetu. Na hata leo utaondoka na vitu vyetu. Utatutunzia hazina zetu. Na sio kututunzia hazina zetu kwamba ni zetu, na ni za kwako, kwa sababu wewe tayari ni mwanachama, si ndio? Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
Kitu ambacho utakiwi kufanya ukiwa upo kwenye chama chetu kwa kipindi hiki ambacho unabeba mizigo yetu, utakiwi kwenda kwa shehe, kwa ustazi kufanyiwa dua.
Niko tayari mkuu.
Muda mwingine tunalaumiana hakuna faida, lakini kulaumiana lazima. Hivi kwa nini umewaleta watu ambao wanaweza kutuangamiza baadaye?
Mkuu, mimi niliamini kwamba yeye alihitaji mwenyewe. Eh? Sasa sikujua kama angeweza kufanya hivi.
Kwa hilo hata mimi siwezi kumsaidia. Siwezi kumsaidia.
Yeye kila kitu tulimwambia, lakini pale nyumbani kulitokea kwamba dua. Yeye akajipendekeza pendekeza tu akaenda kwenye ile dua. Hatima yote amemkuta haya yaliyomkuta. Eh? Sawa. Yeye mwana kulitafuta mwana kulipata.
Usichukulie kirahisi rahisi tu kiongozi. Usichukulie kirahisi rahisi tu.
Ukumbuke kwamba yule ana vitu vyetu, na kile kitu unakijua thamani yake, na vitu tulivyoweka mle ndani wewe unavijua. Tukifanya masiala wote sisi tutaangamia. Kuna mengine wewe hujui na wala mimi sijui. Mimi mwenyewe na mkuu wangu kwenye kiti chake alichokalia ya kwake mimi siyajui, na mimi hapa nilipo ni kwenye nafasi yangu ya kwangu wewe huyajui, lakini mimi ya kwako nayajua, kwa sababu nilipotoka hapo ndo nikaja hapa, na yule akitoka pale ndo na mimi nitaenda pale, na wewe utakuja hapa utaelewa. Kwa kuna kitu kitakuja kutokea hapa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapo sasa mimi nachoona ni kukusanya nguvu, ni kukusanya nguvu kupambana na kitu ambacho kiko mbele. Watu wanasema maji yakishamwagika na vita ya manyani haikimbiliki. Hakuna jinsi. Kakusanye vijana mwende mkaunde nguvu moja. Na mimi acha niende kwa mkuu wangu nikatafute nguvu nyingine, ili tukikutana
Sawa. Mimi ninachoona basi ni kuache ili niweze kujua nafanyaje.
basi sawa.
Mjomba, yaani huu mguu nilikuwa nakuja kwako.
Naam.
Kiukweli yale mama ilizidi kuwa mbaya kila siku. Na hapa nimemwacha nyumbani, hata kula kwake kumekuwa shida. Kwa hiyo nilikuja kwa sababu wewe ni mkubwa, tujue tunafanyaje.
Ndio. Mlifanya utaratibu wowote wa kumpeleka hospitali?
Hapana. Tena swala la hospitali ndo anakataa kabisa. Sisi wenyewe tunashindwa, yani tunashindwa kujua kabisa nini anamaanisha. Kila siku tukisema twende hospitali anasema yeye mganga wake ni Nyasobo. Tiba yake ipo kwenye sobo. Sasa hatuelewi hapo.
Nyasobo? Nyasobo?
Ndio.
Nyasobo ni nani kwa?
Mjomba, yaani mwenyewe sielewi kabisa. Kwa sababu huyo mama sisi hatujamzoea kabisa na wala hawana mahusiano yoyote.
Mimi sasa hivi kuna hii safari naenda. Nikisharudi basi tutajua nini cha kufanya. Sawa. Sawa.
Inshallah.
Katika familia yetu, kati yetu sisi hapa, mmoja wapo ajaribu. Akijaribu kufanya kama anavyofanya upuzi wa huyu dada huyu, mimi sitomuelewa na nakana undugu kwako.
Mume wangu, lakini ulishakaa naye kumwambia au unapenda kuongea tu?
Niongee mara ngapi? Niongee mara ngapi? Nitumie lugha gani? Nitumie kiungo gani ili apate kunielewa? Na nadhani ana laana.
Sawa, lakini
Nadhani dada ana laana.
hapana mume wangu, ushafikia huko eh? Wewe ni mwanaume unapaswa kukaa naye na dada yako kuongea naye, lakini sivyo.
Dada ana laana mke wangu. Dada ana laana mke wangu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Karibu Sheikh. Karibu Sheikh.
Naam Sheikh, samahani nilipata na dharura kidogo. Ila alhamdulillah tunaweza tukaanza kupata udhu na kuweza kupata dua.
Kwa mambo yameharibika.
Vipi tena, kuna tatizo?
Dada kagoma kabisa. Kakataa kabisa masuala ya dua. Nimetoka kuambia sasa hivi kwamba mtu yoyote katika familia yangu mimi niko tayari kuua undugu kuliko upumbavu ambaye anafanya udada.
Kaka, unakosea. Hata sheria ya Kiislamu imeharamisha kuvunja undugu. Sasa kumbuka, hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili Umar ibn Khattab aweze kusilimu katika Uislamu, Alitumia dua kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sisi tuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili dada yetu ipate ile imani, apate imani ya kukubali ile dua. Lakini kumbuka pia, masha Allahu la haula lana wala quwwata lana illa billahi al-aliyyil azim. Hatuna uwezo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kaka, usifikie huko tafadhali.
Atabadilika?
Sheikh Musa, mimi naomba tu nikwambie kitu. Kwanza punguza jazba shekhe wangu. Pia vile vile jambo la msingi ambalo ninaloliona mimi ni kuwa na subira, pia vile vile ni kutengeneza muda wa kuwa na dada, kumpa ilmu. Unajua sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, ametuleta hapa duniani. Pia vile vile kuna ametuletea kitabu chake, kuna sura imeshuka Iqra, tumeamrishwa sisi tusome, na baada ya kupata hizi elimu sisi tunatakiwa tuzitumie kama hivi kutoa dua kama hivi kwa dada. Kwa hiyo na imani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upo uwezekano wa kumjaza imani taratibu, upo uwezekano shehe wangu, wala usifikie huko.
Shemeji, nashukuru kwa kuitika wito wangu. Kuitia hapa kuhusiana na yule dada yako. Maana nimejaribu kuongea na mume wangu lakini sijaona ushirikiano unaonipa. Zaidi kama unavyomjua kufoka na kulalamika. Sawa shemeji, tuna dini na tunashukuru Mungu dini imetukaa. Lakini shemeji, tuangalie upande wa pili. Najua shemeji ndio ushirikiano utakuwepo. Naomba tujaribu kumsaidia wifi. Wifi anaumwa sana. Kwenye dua hataki, hospitali hataki. Sasa tujaribu basi kuangalia upande wa pili shemeji. Nakuomba.
Samahani shemeji. Yaani sijakuelewa kwa kile maisha.
Nilikuwa naona twende kwa mganga shemeji. Shemeji, naomba tusaidiane kwa hilo swala ili tumuokoe yule mtu.
Shemeji, katika hilo swala kwamba yaani leo tusubutu kwenda kwa vienyeji. Tusubutu leo tukapiga ramli. Yaani leo tukafanya shirki kweli? Kwetu haramu. Ukienda kule lazima utafanyika ramli. Ramli haramu mutlaq, moja kwa moja. Sasa vipi leo hii tena tukaifuata dhambi? Na katika shirki, katika dhambi kubwa ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa
Sawa shemeji, hilo nalijua. Lakini nisikilize kama mimi pia binadamu, eh?
ta'ala. Shemeji, katika hilo tena.
Shemeji, wifi anaumwa. Wifi anateseka shemeji. Hebu angalia hali aliyokuwa nayo. Sawa. Sawa shemeji. Nakuomba niachie miguu yako. Nakuomba shemeji yangu. Naomba shemeji unisaidie.
Sawa
Naomba.
sawa shemeji.
Shikamoo. Mama samahani. Najua nimekusumbua, ulikuwa na kazi zako. Naomba umsaidie mamangu. Mamangu mgonjwa sana. Mimi na imani unajua, kwa sababu katika matatizo yake yote anakutaja wewe. Kiukweli ile hali inaniumiza. Alafu mamangu kila siku anakutaja wewe, anasema ndo msaada wake. Kwa nimekuja kukuomba kama kuna uwezekano, naomba umsaidie mamangu.